Sasa katika masuala ya mauaji, kwanza nafsu binafsi, kama ameua kwa makusudi, hakuna shubha yoyote, katlu amdu inaita, hukumu yake ni kuuawa. Kama watasamee ndugu, na sio mmoja wala sio baba, ndugu ambao wanaitwa aqila. Aqila ni wale ambao wanamrithi huyu wa muuaji au yule aliyeuawa, wanamrithi na anawarithi, au ndio wote kwa ujumla wao wanaitwa aqila. Wakikubaliana wote kwamba badili ya kisasi huyu bwana atulipe dia, wakikubaliana wote italipwa dia na hakutokuwa na kisasi. Wakitofautiana na wote wana haki, sasa kisasi cha labda kisasi hakiwezi kugawika. Wakitofautiana namna hiyo, maana yake itakwenda moja kwa moja kwenye kulipa dia na sio kisasi. Mmoja kati ya wenye haki ya kudai hicho kisasi ameamua kusamehe, lakini wengine wameamua hapana. Umezungumza baba kwa nafasi yake baba, lakini inawezekana huyo aliyeuawa ana mke, mke anataka kisasi. Sasa angalia nafasi ya baba na mke. Huyo aliyeuawa na watoto, watoto wanasema tunataka kisasi. Baba kasamehe, baba wa marehemu aliyeuawa. Mke anataka kisasi, watoto wanataka kisasi. Au baba anataka kisasi, mke anataka kinyume chake. Baba anataka kisasi, watoto wanataka kinyume chake. Kisasi maana yake aliyemuua baba yetu au aliyemuua mume wangu yupo naye atauawa. Ila tukisamehe kisasi atatulipa dia. Dia ni ngamia 100. Kama mauaji yenyewe ni ya makusudi kwa kusudia bila haki yoyote ni ngamia 100. Katika hao ngamia 100, 40 wakiwa wajawazito. Sio 100 tena hiyo. Inakuwa sio 100. Katika hao 140 wakiwa na mimba, sio 100. Sijui kama kuna mtu ana uzoefu atatuambia ngamia mmoja anauza shilingi ngapi sasa hivi. Afu piga kwa idadi hiyo mara 100. Wahi kufanya hesabu fulani hivi ikafika zaidi ya milioni 200. Hivi watoto wana hiari nini? Aliyeua baba yao naye auawe, wasipate kitu kingine chote, au awalipe pesa hizi zitawasaidia hata kuendesha maisha yao. Si inaeleweka hapo? Kwa hiyo swala la kudai kisasi si la mtu mmoja. Ni wale wote wanaohusika na huyu marehemu ambao huwa wanaitwa aqila. Afwan, aqila ni wale ambao ni jamaa wa aliyeua. Inawezekana mtu kaua, lakini kuua kwenyewe ni kwa bahati mbaya, hajakusudia. Lakini kuna mtu amepotea akaondoka pale, familia ilikuwa inamtegemea. Sawa, kinawezekana kisiwepo kisasi kwa sababu kaua kwa bahati mbaya, lakini hii familia inaenda vipi? Sheria ikaweka utaratibu, huyu lazima alipe. Dia inakuwa ni dia ambayo ni hafifu. Ngamia 100, wale wajawazito 40 walikuwa hawapo, lakini hao 100. Wepesi wa kwanza ni huo, lakini wepesi wa pili analipa ndani ya muda fulani, anapewa muda wa kulipa. Wepesi wa tatu sio lazima alipe aliyoua, ni wale ndugu zake sasa ndio wanamsaidia kumlipia. Tofauti na dia ikiwa mughalladha, analipa yeye mwenyewe na ni hapo hapo alipe. Hana kwa nini uliua. Ndio maana nasema sheria za Kiislamu zingesimamiwa vizuri, hakuna watu watagombana kabisa. Ukijua vizuri sheria ya adhabu na kisasi, ukimpiga mtu sijui ngumi, mpiga kichwa ukamng'oa jino moja, ni ngamia watano. Meno yako 32, maana ile 100 itagawanywa kwa idadi ya meno. Ukamvunja kidole kimoja, kuna ngamia wengi tu. Ukiyajua yote hayo unapigana na nani? Yes, kwa sababu sheria ya Kiislamu haisimamiwi, isipotekelezwa usifikiri kwamba yamekwisha, kwa Mwenyezi Mungu atakudai. Au ukajidai wewe ndio unajua sana kupigana, umempiga mtu kichwa meno matatu chini, na kesho ukampiga tena mwingine hivyo hivyo meno matatu chini, ni dia tu zinaongezeka hizo. Zisipotekelezwa hapa utaenda kudaiwa kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwadilifu, hakuna mtu atadhulumiwa. Wala kum fil qisas haya, katika kulipiza kisasi ndio kuna uhai. Yaani akafanyiwa mtu kisasi, hakuna mtu atapigana. Kisasi maana yake aliyefanya kosa analipiziwa kama alivyofanyia kosa mwenzie. Ulimpiga ngumi au ulimpiga kichwa ukamng'oa jino, wewe utang'olewa jino bila ganzi. Maumivu utakayopata wewe tofauti na yule alikuwa hajui, umemshtukiza, tumempiga ngumi jino limetoka, maumivu anayo, lakini tofauti na wewe unajua sasa nang'olewa jino bila ya ganzi. Maana hata kama inatekelezwa kesho, maumivu yanaanza leo. Sasa tukiyajua yote hayo hata tupigane. Kwa nini upigane?
Hakuna kabisa ugomvi. Naam, nafikiri imekaa sawa sana.